Dalili za kupungukiwa uteute kwenye mifupa au dalili za kulika au kusagana kwa mifupa au maungio. Niko hapa kukueleza dalili zitakazokupelekea kujua kwamba una changamoto ya kulika kwa mifupa, kupungukiwa uteute au mifupa yako kusagana. Kitu cha kwanza ni maumivu ya viungo. Maumivu hayo yanaweza kuwa ni kwenye mabega, yanaweza kuwa ni kwenye kiuno huku eneo la nyonga, yanaweza yakawa ni kwenye mgongo, pale kwenye uti wa mgongo, lakini pia yanaweza yakawa ni kwenye magoti, labda ukawa ni mtu ambaye unashindwa kuchuchumaa, ni mtu ambaye labda unasikia huku kwenye mabega kunauma sana, unaweza ukafanya hata kazi kidogo tu lakini ukawa unasikia kuchoka. Hiyo ni dalili ya wazi kwamba kwenye mifupa yako umepungukiwa na uteute, mifupa yako inakauka au mwili wako hauna uwezo wa kuweza kuzalisha ile cartilage. Kwa hiyo kwenye mifupa ile cartilage imeisha, ambayo inapelekea mifupa yako isiweze kugusana. Lakini kitu kingine kitakachopelekea kujua una changamoto ya mifupa yako kulika, kusagana au kupungukiwa na uteute ni misuli kukaza. Unaweza ukawa tu labda unatembea mguu ukawa umekaza, huwezi kunyanyua au huwezi kunyanyuka. Unaweza ukawa umeinama ukawa unashindwa kunyanyuka. Hiyo ni dalili ya wazi kupelekea kabisa wewe una changamoto hii. Zipo dalili nyingi sana. Watu wengine wanapata ganzi kwenye miguu au kwenye mikono, lakini watu wengine wanasumbuliwa na nyonga, wanapata maumivu makali sana ya nyonga. Kwa hiyo ili uweze kupona changamoto hiyo, unatakiwa uweze kupata virutubisho vyenye uwezo wa kuzalisha uteute pamoja na gegedu, na virutubisho hivyo ni chondroitin pamoja na glucosamine. Ili mwili wako uweze kufyonza virutubisho hivi, unatakiwa uweze kupata dawa ambazo zitakusaidia kwa 100% kuweza mwili wako kufyonza hivyo virutubisho. Lakini sio bamia, sio makongoro, sio kitu gani ambacho kitakupelekea wewe kuweza kupata hivyo virutubisho kwa 100%. Lakini kama unahitaji ushauri, unaweza ukapiga simu kwenye namba unazoziona, na kama unahitaji tiba mbadala kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo, unaweza ukapiga simu kwenye namba unazoziona na utaweza kusaidiwa moja kwa moja.